شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyam, imefaradhishwa juu yenu nyinyi funga. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, funga ya Ramadhani ni wajibu. Aina makunta, popote ulipo, mwezi wa Ramadhani umeingia, unawajibika kufunga. Bil asafi shadid, cha kusikitisha ni kuona kizazi cha Kiislamu, vijana wa Kiislamu, Waislamu wanafika pahala wanakimbia kutoka eneo moja kwenda eneo jingine kwa kukimbia kufunga funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hali ya kuwa Mwenyezi Mungu anasema kutiba alaikumus siyam, imefaradhishwa kwenu nyinyi kufunga. Hakuna hiari juu ya hili, muda ambao kwamba vigezo na masharti umewajibikiwa kuweza kufunga mwezi wa Ramadhani. Funga ya Ramadhani ni wajibu kila mmoja wetu afunge. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ambavyo funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, funga hii ilivyofaradhishwa kwa wale waliokuwepo kabla yenu. Kumbe umati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si wa mwanzo kufaradhishiwa funga, bali pia waliotangulia pia walifaradhishiwa kufunga pia hali kadhalika. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaifaradhisha funga? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuifaradhisha funga kama ni adhabu kwetu. Ndugu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaifaradhisha funga ambayo manufaa yake na faida yake inarudi kwetu sisi wenyewe. Na kwa hiyo ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la'allakum tattaqun, ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika aya hii tunafahamu ya kwamba funga ni wasilatu ila taqwa, ni njia inayopelekea katika uchaji wa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cha kujiuliza ndugu yangu Muislamu, naacha suala kwako na kwangu, tujiulize kwa pamoja. Je, Waislamu wengi wetu tunafikia lengo la funga? Tunafikia katika uchamungu? Tukisema, ukijibu suala kwamba ndiyo, ni kwa vigezo gani? Ni kwa alama gani? Dalili gani kwamba tumefikia lengo la funga? Wakati Waislamu wenyewe kwa wenyewe wanafanyiana mabaya, wakati Muislamu anapoteza haki za ndugu yake, anavunja haki za binadamu, hali ya kuwa ucha Mungu unakataza kuweza kuvunja haki ya mwenzako. Almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli yule ambaye wamesalimika wenzake kutokana na shari za ulimi wake na shari za mkono wake. Leo Muislamu anamfitini Muislamu mwenzake, Muislamu anamtukana Muislamu mwenzake, Muislamu anatumia mkono wake anamwibia mwenzake, hakadha Muislamu anatumia mkono wake anafisidi mali ya umma, jambo ambalo penye uchamungu, mwenye uchamungu hawezi kukaa akafanya kuiba au kufanya ubadhirifu kwa mali ya umma. Hilo tulione. Lakini tukisema kwamba hatujafikia dhana ya uchamungu ni kwa sababu gani? Hali ya kuwa funga imeelezwa kwa maana kwamba la'allakum tattakun, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Maana yake ni kwamba mwenye kufunga akafuata nguzo, vigezo na masharti kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, la shaka kwamba funga itampeleka mtu katika uchamungu. Ndugu yangu Muislamu, na kunasihi kama ninavyoinasihi nafsi yangu kwamba tujitathmini, tuzitathmini funga zetu, na ili tufikie katika lengo hilo tufuate yale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba itakapofika siku akawa mmoja wenu amefunga, basi asitukane, asiseme uongo, wala asitamke maneno mabaya. Fa insabahu ahadu, akitokezea yote akamtukana, hata ikiwa ni kwa njia ya utani, faliyakul inni swaim, amwambie mimi nimefunga.
Amwambie kwa mdomo wake, amwambie kwa moyo wake, ajizuie yeye kufanya yaliyokuwa mabaya, kwa sababu funga yako ikuzuie usifanye yale yaliyokuwa ni mabaya ambayo yamekatazwa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Ramadhani imefika, nikwambieni hani allakum, hongereni sana nyote ambao mmejaliwa kuweza kuidiriki hii Ramadhani. Tuitumie Ramadhani ayyama maadudati, ni siku chache zenye kuhesabika. Ramadhani ni siku 29 au 30. Ramadhani imeingia, kama ilivyoingia Ramadhani itatoka. Tujiandae mimi na wewe, Ramadhani ikiondoka tuweze kuvuna, tuwe tumefaidika na neema ya kuja kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
شكرا يا رب،
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا رب.